Tamatika mchezo wa kirafiki mnyama Simba versus Wydad. Simba anaondoka na ushindi wa goli 2-0. Mchungaji kwema?
Ni mwendelezo. Mungu ni mwaminifu sana. Ushaona Simba sasa Waarabu kila wakiingia wanafungwa, unajua ni mwendelezo mzuri. Yaani kila Mwarabu anayekuja sasa hivi anafungwa. Ni mwendelezo mzuri wa Simba kwenda kwenye tamasha lao la Simba Day. Na hii inatokana si kwa bahati mbaya, wachezaji waliopo Simba wote wako vizuri.
Wako vizuri.
Wewe ulimuona kama Kibeni leo anaingia kambani, Mpanzu kama kawaida yake. Hapo hapo ukiona hivyo sio wajua kucheza. Hapo sio kucheza. So angecheza hapo naye angepata goli. Inawezekana labda aliingia kipindi cha mwisho.
Ameingia kipindi cha
Cha mwisho. Ndio nayo kuelezeni kwamba sasa hivi Simba yote ni moto.
Aliyoko nje moto.
Na aliyoko ndani hawa inabidi ni wawahi airport juu. Wakishuka kesho kutwa inabidi ni wawahi airport.
Kwa nini mchungaji?
Majina yale.
Yamefanya nini?
Kuna watu wanachukua majina yao alafu wanaenda kuwafukia. Sasa mimi nawawahi.
Wanapotua kutoka Misri
naenda kuchukua majina yao mapema alafu naenda kuwaweka chini ya madhabahu.
Ili iweje mchungaji?
Ili hakuna mtu asiwaloge. Kwa sababu kuna watu nao wanafikiria wakitua tu pale wakachukua majina yao wakayafunge ili wachezaji wakafanye vibaya. Sasa mimi nimejiandaa mapema na hii nawatangazia rasmi kwamba hawataweza safari hii. Kila mchezaji wa Simba safari atang'aa. Na ni mchezo na nimesikia habari za ndani kabisa kwamba ndio tabia zao wanazofanya. Ndio unakuta Simba anasajili wachezaji wazuri. Kwa nini anafeli?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hili naenda kulifanya kesho kutwa wakitua. Na nasikia wanaingia saa 4 usiku. Kwa hiyo mapema niko pale kuanzia saa 1.
Tarehe 28.
Yeah. Na nitaomba uongozi wa pale ni mpaka ndani. Yaani wanatua tu wakitoka tu kwenye vyumba vile vya nani. Pale pale namalizana nao. Yeah.
Mchungaji, matokeo umepokeaje? Mlianza na mechi ya kwanza mmepata ushindi, mechi ya pili mmepata ushindi, lakini mkapoteza mechi moja na leo mnapata ushindi.
Ni matokeo mazuri, ni kuonyesha kwamba ni kikosi gani kimejiandaa. Kikosi hiki kimejiandaa kwa ajili ya mashindano makubwa. Hii tabia unayoiona ya Simba kwenda season, hawajawahi kufanya season ya safu kama hii ambayo ina mechi nyingi za kirafiki. Hii ndio mara ya kwanza na mechi nyingi za kirafiki. Inakuwa mechi moja au mechi mbili tunarudi. Lakini mechi sasa hivi zinaenda karibu 5 si 4. Kwa hiyo kwa jumla nimefurahi kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika vizuri safari ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba kote pale walipo, mwaka huu tujivunie timu yetu kwamba safari tuna timu imara sana. Kama kwenye season Waarabu wanagaragazwa hivyo, wewe unategemea kwenye ligi hali itakuwa vipi? Kwa hiyo Yanga wajiandae tarehe 16. Yanga wajiandae tarehe 16. Wajijenge kisaikolojia. Maana watakachokutana nacho hataamini. Maana yake nini? Narudia tena. Kwa mara ya kwanza Simba Sports Club ndio imefanya season ya safari hii na kuweza kuwa na mechi nyingi za kirafiki na kuweza kushinda karibu zote na moja kupoteza. Kwa hiyo mwaka huu tumekuwa na timu bora sana. Ngoja nirudie tena watu wanielewe. Nasema katika season zote haijawahi kutokea kama safari hii. Mechi za kirafiki zimekuwa nyingi na Simba karibu zote kafanyaje? Kashinda. Maana yake tuna timu imara ambayo haijawahi kutokea tokea season zote imetokea hivi. Season zingine ilikuwa tunacheza mechi moja, mechi mbili, basi. Hii mechi zote tumecheza. Maana yake sasa hivi tuna timu kamili. Yaani Mfadlu sasa hivi ana timu yake kamili ambayo anaenda nayo moja kwa moja kwenye mashindano, moja kwa moja kwenye klabu bingwa, moja kwa moja mechi ya tarehe 16. Nimepata minong'ono kwamba Yanga kuna watu wanawatumia Simba ili mechi hiyo si tupoteze. Na hiyo mechi ya tarehe 16.
Hiyo ngao
Hiyo ngao ya jamii. Na mimi natoa rai. Hii ndio itakuwa mara ya mwisho. Yanga kutufunga ilikuwa ni mara ya mwisho. Safari hii kwa njia yoyote hatutakubali kufungwa na Yanga tena.
Kwa njia?
Kwa njia yoyote. Hata kama kuna watu wanawatumia, safari hii hawatafanya hiyo kazi.
Waliomo ndani ya Simba.
Hawatafanya hiyo kitu na hawataweza.
Kwa nini?
Kwa sababu wao wanatuambiaje? Unajua sasa hivi wanatuambiaje? Wanaorostisha wanatoka humo ndani. Ukishaona mpaka adui anasema hivyo, kashafeli. Bado hujanielewa. Yaani ukishaona adui mpaka anatoa kodi kwamba nyie anaowafelisha yuko humo ndani, maana yake wamesha tayari Yanga hawana mtu tena kuwasaidia. Maana maduka yote hayapo. Ndio maana safari wanasema na bora siku za nyuma sisemi, wanasema leo.
Wanasema leo.
Wanasema leo kwa sababu wameona tayari washakwama. Tunawasubiri tarehe 16 tulipize kisasi cha magoli mengi. Narudia tena, tunasubiri tarehe 16 tuweze kushinda, tulipize kisasi cha magoli mengi. Namba 1, Soa ataondoka na goli. Atokee Soa yupo. Kibenis ataongeza na ataondoka na goli. Mukwala ataondoka na goli. Jean Charles Ahoua goli la faulu lipo la penalty lipo. Mwarabu kutoka Kenya, Mohamed, captain wa Bafana Bafana. Lazima nano, yani siku kuna goli kama 4 au 3. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Tuna wachezaji wote ambao wanathubutu kupata magoli, hasa mechi za kirafiki tumeona. Kwa hiyo tuna timu imara kwa ajili ya mechi ya tarehe 16. Wasije wakajifurahia kwa sababu Soa hayupo, wakajua kwamba ndio urahisi.
Ndio watapata wakati mgumu kuliko kipindi chochote kile.
Lakini kukosekana kwake mchungaji, nyinyi hamna wasiwasi labda?
Wachezaji wote wameenea. Mfano kama Mukwala ana magoli 13. Hapo chini tuna Rushine. Hapo chini zaidi beki wa kushoto wa kimataifa tuna Nabi Kamara. Winga kulia tuna beki wa kimataifa wa mara zote, captain wa sasa hivi Kapombe. Tumeelewa? Namba 4 tuna Charabu, mipira yote ya juu anacheza. Timu imeenea kaka. Sasa nikutajia na walioko bench. Unajua hata watu wa Yanga mimi naongea nao juzi wanasema kwa mara ya kwanza Simba na kikosi kipana. Kwa mara ya kwanza. Lakini mwaka jana ilikuwa akitoka Kibu nani anaingia? Je, akitoka Mpanzu nani anaingia? Akitoka Jean Cheza huwa nani anaingia? Sasa hivi tuna kina Morsi. Sio bana, kuna kiungo Punda bado yupo. Umeona bana? Mwaka jana alikuwa majeruhi, bado ile namba 8 ya pale juu ya kina Kanto atasaidiana na hawa ambao wameingia safari hii. Kwa hiyo safari tuna kikosi ambacho ni kimara, ni imara ambacho walioko nje ni moto, walioko ndani ni moto. Tushindwe sisi wenyewe mwaka huu. Labda tunamwachia Mungu sasa. Sasa Mungu naye ana kazi zake, lakini katika ile hali ya kibinadamu Simba mwenyewe makombe yote ya kwake. Yote yote ya ligi kuu. Tunaanza nayo kesho kutwa. Ndio kombe la kwanza tunaenda nalo kesho kutwa. Nasikia leo makamu mwenyekiti wa Yanga akasema wameanza kazi leo. Umeelewa? Arafat amesema wameanza kazi leo. Sasa naambia wao wamechelewa, sisi tumeanza kazi wiki mbili kabla. Wao wameanza kazi leo, sisi tumeanza wiki mbili kabla. Nakwambia hivi, hatuna excuse. Hatuna excuse ya tarehe 16.
Ya Simba kupoteza.
Na hatuna sababu. Na tutazungumza nini mbele ya wana Simba? Kila kitu tunacho. Narudia tena. Mwalimu wa mwaka jana ambaye alipeleka Simba finali. Mwalimu wa mwaka jana ambaye alipeleka Simba finali tunaye. Sio unaelewa? Timu ambayo ilipeleka Simba finali mwaka jana ipo. Tulichofanya tumefanya maboresho. Maboresho ya nani? Namba 10 kutoka Bafana Bafana. Sio umeelewa? Maboresho yapo kumleta Soa. Maboresho yapo kumleta Kante. Maboresho yapo kumleta Mohamed. Umeona bana? Maboresho yapo kumleta Morris. Sio umeona? Maboresho ya kumleta nani? Rushine. Maboresho yapo ya kumleta mtu kama Nabi Kamara. Ni maboresho ya kiufundi. Ndio nakueleza hawa wakiungana na mwaka jana, Simba hii kwa nini isichukue makombe yote? Kwa hiyo hao nayo yaona kwenye season huko. Ni lazima utaenda kuyaona mpaka kwenye mechi ya klabu bingwa. Maana waliofungwa sio Waswahili. Wanafungwa Waarabu wao ambao tutakutana kwenye klabu bingwa barani Afrika. Na mimi nasema hivi, watu wajiandae kisaikolojia. Wasio kasema tujawaambia mapema. Hii sio Simba kama mwaka jana au mwaka juzi. Ni Simba ambayo imesheheni. Tumepata wachezaji kutoka Mamelodi wamecheza kombe la dunia. Tunao pale. Tumepata wachezaji ambao katika ligi yetu wamekuwa na magoli mengi. Sasa hivi tunao watatu. Bado wewe unanielewa ndugu yangu. Tuna wachezaji watatu wa ligi kuu ambao wana magoli mangapi ujue? 36.
Sawa sawa.
Huyu ana 13, huyu ana 15, huyu ana 13. Wote wako ndani ya Simba. Sio unaelewa mpaka hapo? Kwa maana yake walioko ndani ya Simba Sports Club ni wachezaji ambao wana magoli zaidi ya 30 na kitu. Na wote wameungana wamekuwa kitu hiki. Ndio Simba anayokueleza mimi. Kiungo bora wa Afrika yuko ndani ya Simba. Namba 10 bora kombe la shirikisho yuko Simba. Jean Charles Ahoua. Ndio namba 10 bora ya kombe la shirikisho wa finali kombe la shirikisho lililopita barani Afrika. Hiyo yenyewe mnasahau vitu bwana. Winga bora tunaye, beki namba 2 bora Afrika tunayo. Imeongezeka na kina Kamara. Beki wa katikati mrefu amecheza mpira juu na chini tunaye, ambaye ndio Charabu. Wana Simba wanahitaji nini? Mimi safari hata maombi yangu nitakuwa situmii nguvu. Nitakuwa natamka tu. Mwaka jana nilipata wakati mgumu sana, nimeomba sana mpaka makoo yalikuwa yanauma. Safari situmii nguvu, natamka tu. Kwa sababu kimwili tuko vizuri na kiroho tuko vizuri. Mwaka jana yani kimwili tulikuwa vibaya, lakini rohoni tulikuwa vizuri. Kama timu ya mwaka jana imecheza finali, je, timu ya mwaka huu hali itakuwa vipi? Kwa hiyo mimi narudia tena, wana Yanga wajijenge kisaikolojia. Wanaishi kwa mazoea, wanaishi kwa kukariri. Litakalo wakuta ndio pale kutaanza kuonekana wakina Arafat wabovu, wakina engineer safari wamefikia kikomo. Safari hii utaonekana wachezaji wengine hawafai kama wakina Counter tunaowaona. Kwa hiyo kwa ujumla mwaka huu tuna timu bora sana.
Mchungaji, wanasema timu ambazo mnacheza nazo pre-season ni za kawaida sana.
Mwarabu hata kama ni wa daraja la 4, Mwarabu Mwarabu.
Wanasema
Mwarabu hata kama ni wa daraja la 4, Mwarabu ni Mwarabu tu. Yaani sasa na timu wachezaji kuwapata Mamelodi hata kama wanakaa benchi. Yaani sasa na wachezaji ambao wanatoka national unawapata wa benchi wanakuja Simba Sports Club, kwako ni faida.
Kwa maana hata akiwa daraja la 4
Mwarabu ni Mwarabu tu, hata daraja la 4 ni Mwarabu, haijalishi.
Haijalishi hata kama sio Premier League.
Mwarabu Mwarabu tu anasumbua siku zote. Kwa hiyo kumfunga Mwarabu si kazi nyepesi. Maana wenzetu wametuacha parefu mno kwa kila kitu, kwa viwanja, kwa jinsi watu wanavyolipwa, uwezo wa wachezaji, makocha jinsi ya kuwalipa. Kwa hiyo sisi tumepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo mtu anayebeza ni mtu ambaye hajui mpira. Kwa mpira wa Arabu wote ni wazuri, hakuna Mwarabu ambaye ni mbovu.
Sawa, mchungaji, tumalize na hili hapa. Jezi za mnyama Simba ilisemekana zimevuja, lakini Jayrutty mwenyewe amekanusha kwamba zile sio jezi za mnyama Simba. Una nini cha kuzungumza katika hili?
Unajua kuna watu wanajaribu kututoa kwenye kii. Sio, umeelewa? Wao wameona jezi zao zimedoda. Sio umeona? Jezi za mwaka jana Yanga pale dirishani, watu walikuwa wanagombania mpaka wanauana. Walikuwa wanagombania mpaka wanaumizana. Ilifikia hatua jezi inaenda mpaka 80,000. Inatoka duka, inatoka dirishani pale nje 80,000. Leo hii mpaka Karume zimejaa na wamezitandika chini. Haziuziki. Tufanyeje? Tuharibishe na wao Simba tuharibie biashara yao, tuwe kama wao.
Kuna mbezi kwa ni propaganda.
Propaganda za 100%, jezi Simba haijatoka. Tarehe 31 ndio jezi ya Simba inatoka.
Lengo lake ilikuwa ni kuharibu.
Ni kuharibu na kututoa kwenye kii. Alafu cha ajabu sasa, hata hii ambao wanasema ni mbovu, wanasema kwamba eti imevuja, nayo ni kali kishenzi,
Hata hii ambayo imevuja.
Ni kali vibaya sana.
Unaielewa mchungaji?
Pamoja na kupigwa na simu ambazo ni loko, lakini bado ni kali vibaya sana. Ya pre-season ni kali. Hiyo wanasema kwamba imevuja nayo ni kali. Bado hujanielewa wewe.
Weka sawa, weka sawa mchungaji.
Hiyo ambayo wanasema kwamba ni mbovu, ukichukua kwenye picha nzuri ukipiga, nayo ni kali, hiyo iliyovuja. Ile ya pre-season nayo ni kali. Ile ya pre-season nayo ni kali. Sasa hiyo tarehe 13 itakuwaje? Itakuwa kiama. Na kuna wasiwasi, mimi na wasiwasi. Kuna wasiwasi, jezi inaweza kana mpaka laki ya Simba.
Ya mnyama Simba.
Zitaisha mapema. Mimi sina wasiwasi huo.
Kila mtu ana hamu ya kuipata.
Jayrutty anaona kama ajipange, ajipange kwa sababu watu wanaisubiria hivi. Mpaka wana Yanga wenyewe wanaisubiria. Kama wanazikubali za pre-season hiyo itakayotoka hali itakuwa vipi? Simba mwaka huu kila kitu ni safi. Yaani Simba sasa hivi mambo yote safi. Kwanza tuna safari la mwisho ile bwana. Tuna safari ya Alhamisi.
Kwenda Mafinga hiyo.
Tunaenda Iringa Mafinga hiyo.
Wape salamu kule.
Yale tuliyosema kipindi kile kwamba Simba imebadilika na wana Simba wamebadilika. Kwanza mabasi yote bure. Mabasi 10.
Zaidi ya 200.
Wewe zaidi ya 200 watu bure. Yaani wewe unajilipia tu kinywaji pa kulala.
Safari ya kwenda Iringa hiyo.
Hii Simba mwaka huu bwana, Simba wameamua, wamekuja kivingine kabisa. Na viongozi wamesema hivi, wanachama watakaoenda ni zaidi, washabiki na wanachama ni zaidi ya 300. Tena kuzindulia tena Mafinga, sio Iringa mjini, Mafinga.
Kuanzia kwa askofu.
Alafu tukitoka pale, kwa sababu safari na mimi naenda jamani.
Naona nini?
Na mimi naunga.
Kuanzia kwa askofu.
Tukitoka pale tunaenda kwa askofu. Tena kuchukua, tunaenda kupiga dua pale, and then baada hapo tunaenda Iringa mjini, tunaenda Dar es Salaam tarehe 31, yaani ni kama ziara. Tarehe 31 tunaenda kuzindua jezi. Sio unaelewa? Yaani mambo yameongozana hivi. Simba kuna raha. Na hii ya Simba ili kuzindua jezi Mafinga. Yanga nao utashangaa. Wana kuzindua, utasikia na watu tunaenda Kibaha. Haja kabisa kwamba tuna Rufiji. Yanga sio watu wa kuiga. Kama uliiga Simba Day, watasema kuiga hata hiyo. Kwa hiyo utashangaa tunawake shukrani kwamba au bwana, kwa sababu mjomba, na tumechoka bwana. Na hizi toka kidogo tumekaa sana Dar es Salaam. Twende wapi? Tuende Bagamoyo. Wakazindua Bagamoyo. Yanga ndio watu wa kuiga na mimi nafurahi kwa sababu wanaiga vitu vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa ujumla yote juu ya yote, Simba safari hii kuna raha. Walioondoka Simba eti wameenda kule, wakina Meja eti wamefuata nini? Maumivu unaenda kuyapata safari hii. Walioko Simba safari watapata raha mpaka watasema basi. Kwa kuanzia na ngao ya jamii.
Sawa sawa.
Yeah.
Shukrani sana.
Mungu awabariki sana.